Katika kukuza na kulea vipaji hapa nchini, Fountain Gate Academy imeendelea kufanya makubwa zaidi katika sekta hiyo, na hatua hiyo inathibitika hivyo kutokana na juhudi ambazo zinaendelea kuonyeshwa na uongozi wa akademi hiyo, hususan katika kusimamia vyema timu za mpira wa miguu za wanaume na wanawake ambazo ni Fountain Gate Academy Football Club na Fountain Gate Princess. Kutokana na juhudi hizo, wadhamini mbalimbali wameamua kujitokeza katika kuongeza morali kwa wachezaji, na jambo hilo limepata mwendelezo mkubwa na kuongeza upambanaji kwa wachezaji baada ya kuja na zawadi za mchezaji bora wa kila mwezi ambaye anaondoka na kitita cha shilingi 100,000 taslim. Katika tuzo ya mwezi Aprili kwa upande wa wanaume, mara hii imekwenda kwa mchezaji Ofen Francis Chikola ambayo imekabidhiwa mnamo Mei 2, 2021 katika dimba la CCM Gairo mkoani Morogoro kabla ya mchezo wa ligi daraja la kwanza kati ya Fountain Gate Academy Football Club dhidi ya Pamba Sports Club kutoka jijini Mwanza. Mara baada ya kupokea tuzo hiyo, mchezaji Ofen hapa anazungumza nasi na kueleza namna alivyoipokea tuzo hiyo pamoja na kueleza juhudi zake uwanjani hususan katika michezo inayofuata.
Kwa majina anaitwa Ofen Francis Chikola. Ni mchezaji wa Fountain Gate nikicheza position ya striker.
Pengine siri ya kuchukua hii tuzo kikubwa hasa ni nini ambacho kimepelekea mpaka wewe kuonekana kwamba umestahili?
Nafikiri hii tuzo kwanza inatolewa watu ambao wanakaa chini kulitoa hii tuzo ni walimu ambao wanaangalia mtu anavyojitoa katika mazoezi, katika mechi na mchango wake kwa ujumla katika mambo yote hayo. Kwa hiyo walimu wenyewe wamekaa chini, wameona kujitoa kwangu katika mechi, kujitoa kwangu katika mazoezi na kujituma pamoja na nidhamu, kuwa nastahili kupata tuzo hii ya mwezi.
Unamshauri nini mdhamini ambaye anadhamini tuzo hizi kuweza kutolewa katika kikosi chenu kwa kila mwezi?
Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu kwa sababu hii tuzo kiujumla inatupa morali na motisha sisi wachezaji, na ushauri wangu zaidi kwa mdhamini huyu azidi kutoa tuzo hii ili kwa wachezaji itupe morali tuweze kupambania timu yetu na kuijenga klabu yetu ya Fountain Gate.
Sasa mwisho kabisa, matarajio yako ni yapi wewe mwenyewe lakini pia katika kikosi chako cha Fountain Gate?
Matarajio yangu mimi ni kumaliza nikiwa na goli nyingi katika ligi. Kama unavyojua mimi ni mshambuliaji, kwa hiyo ukiwa kama mshambuliaji ni kazi yako kufunga magoli, na hilo nimelidhihirisha kwa sababu mpaka sasa na goli 8 nikiongoza. Kwa hiyo na malengo kabisa mengine ni ya timu kiujumla. Malengo yalikuwa ni kupandisha daraja, lakini kama unavyoona michezo migumu, lakini tunaendelea kupambana mpaka mechi za mwisho tuone kipi ambacho tutakuwa tumepangiwa na Mwenyezi Mungu kukipata.
Hongereni sana Fountain Gate Academy kwa juhudi hizo. Endelea kuwa karibu nasi. Hii ni UhondoTV. Usisahau kusubscribe UhondoTV. Mimi ni top scorer Red Futa, jezi zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi. Nimekamilisha ripoti hiyo kutoka katika kikosi hicho cha Fountain Gate Academy Football Club.